Live.
Mambo vipi mdau wa WanawakeLive TV? Nikukaribishe katika majadiliano au mjadala huu kwa lengo la kujifunza ni kwa sababu gani ndoa nyingi za siku hizi hazidumu na hazikai kabisa kabisa muda mrefu. Unakuta kwamba wanandoa wanafanyana vitendo mbalimbali vya ukatili. Nikaona ni vyema leo tumwalike dada kungwi maarufu MC Dunia. Wao tunaamini kwamba makungwi ni watu ambao huandaa wanawake au mabinti kuwapatia mafunzo mbalimbali pindi wanapoingia katika ndoa. Kwa hiyo lengo la kumuita ni kutaka kujua na kujifunza ni kwa sababu gani au ni vitu gani ambavyo wanavyowapatia au ni mafunzo gani ambayo wanayowapatia mabinti au wanawake mbalimbali. Ungana nami Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV. Karibu sana.
Naitwa Mwanahawa Ali aka MC Dunia, ndio jina langu maarufu sana. Kwa hiyo leo nitapata kujua mambo mengi kabisa.
Mama Dunia, tumeshuhudia kwamba siku hizi wanandoa wengi au watu walio katika mahusiano mbalimbali wanafanyiana vitendo mbalimbali vya ukatili mpaka kupelekeana kuuana, kuchomeana majumba moto na kadhalika. Unahisi tatizo ni nini?
Sisi watu wa zamani tulivyofundishwa kwamba uvumilivu, mume wako akikupiga vumilia, mume wako akikufanyia hivi uvumilie, ndio tulivyofundishwa sisi. Lakini kutokana na mambo yanavyokwenda inabidi tuondoe hii uvumilivu ambao unafikia mpaka kuuana nini. Yaani uvumilivu tunatakiwa tuupunguze, kwa sababu unateseka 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 kwa sababu umeambiwa vumilia.
Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vivumiliwe ndani ya mahusiano na ni vitu gani ambavyo havitakiwi kabisa kabisa mwanamke kuvivumilia au kuvistahimilia pindi wanapokuwa katika ndoa au mahusiano?
Ni ule ukatili wa kijinsia ambao uliozidi, unagombeshwa kila siku, unapigwa kila siku, matusi. Hayo sio ya kuvumilia. Yalikuwa mambo ya zamani ya kuyavumilia. Sasa hivi usivumilie. Matokeo yake ni kuja kuuana, kuchomeana nyumba moto, au kufanyana mambo ya ajabu, ukafa ukamuua mwenzio au ukajiua wewe mwenyewe kwa ajili ya mapenzi. Hayo sio mapenzi. Siku hizi unataka umpende, mpendane, lakini sio mapenzi ya kuumizana. Unamkuta mtu anaenda kuchomwa kisu na mume wake, jamani alikuja kushtaki huyu mume wake anamtesa. Mnakuja kujuta baadaye wazazi. We mwenyewe kubali kuachwa. Kubali mwanamke kuachwa kama ulivyopendwa. Ujue mapenzi nayo yana mwisho. Ukubali huo mwisho mbaya, uondoke, usikubali kuachwa. Hicho ndio kikubwa kwangu. Wewe unaoniangalia. Usikubali kuvumilia mateso, usikubali kabisa. Oh, na watoto. Unajua wanawake wengine kinachowafanya wanavumilia mpaka wanataka kufa kwa ajili ya watoto. Watoto wale wanalindwa na Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaowalinda. So ukae uje uchomwe kisu, mwingine anakatwa titi, mwingine anakatwa masikio kisa kuvumilia. Usifike hapo. Ukiona amekushinda agana naye mume wangu kwa ile, tukikutana barabarani tusalimiane bye bye. Kuna nyimbo moja ya Kitanga kwetu huwa tunaimba. Hiyo nyimbo inaimba. Wanasema hivi, ukajeze ukashindwa wau yaye, waziwa wanajua kwamba ukajaribu ukishindwa urudi. Kumbe ule mwimbo ule ulikuwa na maana nzuri, mbele kutakuwa na faida kama hiyo. Kwa sababu kama utakuwa unavumilia wewe kwenye shida, mtu anakupiga, umevumilia akakuvimbisha huku, kesho unaenda hospitali anakupeleka hospitali uende kushtaki. Usivumilie, haya mambo yalikuwa ya kizamani. Siku hizi tunatoka mabadiliko. Usikubali kuteseka kwenye ndoa. Ndoa yataka raha bwana. Ndoa yataka burudani. Ndoa yataka maneno mazuri. Ndoa yataka akija mume wako unajisikia raha, akija mke wako unajisikia raha, lakini akija mume unatafuta pale pa kujificha. Hiyo ndoa ndoana. Ndio wale wanasema ndoa ndoana, ndio ndoana hiyo. Ndio ambayo haipendezi sasa hivi. Sasa hivi inatakiwa raha, mume wako akarudi unamchumu. Asante mume wangu, vipi, pole za kazi mke wangu, asante. Na unajisikia raha kwamba niko na Mungu, nazidi kumea. Kama uliolewa mwembamba ndugu yangu, unanenepa. Lakini ndoa ya karaha, ndoa ya msumari, ndoa ya nini ile? Unaita ndoa ya nini wewe?
Mapenzi sumu au mahusiano sumu.
Mahusiano sumu hayo hayapo sasa hivi. Usikubali. Hiyo sumu iwekee panya, sio binadamu. Umenielewa? Wewe unaoniangalia, usikubali kuteseka. Hivi hapa tunapozungumza kuna wengine wanapigwa hivi.
Ambao usimwangalie mwanamke wako, mwanamke live anaongea vitu vya ajabu. Hiyo biashara imepitwa na wakati bwana. Sasa hivi raha zinatakiwa, raha, tupeane raha, tupeane burudani nzuri, tulee watoto wetu vizuri, waishi kwa malezi mazuri. Lakini kama leo wewe tunapigana, kesho unanipiga mimi, kesho unapiga, hakuna raha tena. Watoto nao wanaiga ile desturi, wanaiga ile tabia mbaya. Kwa kweli hiyo sio tabia, tunatakiwa tuyaache. Kitu ambacho mwanamke anaweza akakivumilia ni mwanaume hana pesa, zimekwisha. Ni mwanaume maisha yamekuwa magumu, mwanamke lazima uvumilie kwamba mume wangu hana hicho, mwanamke lazima avumilie. Au mume wangu ana matatizo, anaumwa, lazima mwanamke uvumilie. Mwanamke lazima hapo upate uvumilivu. Sio mwanamke mume anaumwa unamkimbia mume wako, hapana. Hayo sio maadili mema. Mwanamke ukimwona mume wako anaumwa, pambana mpaka umeona mume wako amepona au mume wako amekufa. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.